Ya siku, mada ambayo inatufanya mimi na wewe tuzungumze pamoja. Kumbuka utakuwa sehemu ya kipindi hiki kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi mara baada ya kuwa nimeongea na mgeni wangu kufafanua yale ambayo anatuweka hapa asubuhi kuzungumza. Kumbuka Balagum Live leo itakuwa na sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu hii ya kwanza tunakwenda kuzungumza juu ya siku ya utepe mweupe wa uzazi salama. Na mgeni wangu asubuhi ya leo si mwingine ni Chiku Lweno. Yeye ni afisa uhusiano na uhamasishaji. Yuko hapo tuzungumzie siku ya utepe mweupe na uzazi salama. Atafafanua tutapozungumzia siku ya utepe mweupe na uzazi salama ni kitu gani, lakini kumbuka wewe pia una sababu kabisa kufuatia kufahamu kwa nini tunazungumzia uzazi salama. Chiku, karibu.
Asante sana, nashukuru sana, asante.
Karibu sana kwenye kipindi. Okay, tupo leo asubuhi hapa tunazungumzia siku ya utepe mweupe uzazi salama.
Ndiyo.
Hebu waambie watazamaji wetu tunapozungumzia utepe mweupe tunamaanisha kitu gani haswa? Karibu.
Sawa sawa, utepe mweupe ni kama alama, ni alama ya kuwakumbuka kina mama wote ambao walifariki wakati wanajifungua. Kwa hivyo siku hii imewekwa mahususi hasa nchini kwetu, kama ambavyo ile siku ya wanawake ni ya kimataifa. Hii taifa la Tanzania, wadau wameona umuhimu wa kuwakumbuka wale kina mama wote ambao wamefariki wakati wanajifungua. Kwa hivyo Tanzania imeiteua tarehe 15 ya mwezi Machi kuwa ni siku maalum kwa ajili ya kuikumbuka, wakiwa na kinara wao ambao ni Muungano wa Utepe Mweupe wa Uzazi Salama Tanzania. Kwa hivyo leo ndio siku ya leo ni tarehe 15.
Tarehe 15 ndio.
Si ndio? Kwa hivyo leo ndio siku yenyewe, lakini maadhimisho yatakuwepo kesho. Kutakuwa na shughuli mbalimbali kuanzia maandamano, alafu hafla yenyewe itakuwepo pale katika viwanja vya Karimjee.
Haya, mpenzi mtazamaji, huo ni utangulizi wa mada yetu asubuhi ya leo. Tunazungumzia siku ya utepe mweupe, siku ambayo tunakumbuka wakina mama wote ambao wamepoteza maisha yao wakiwa katika swala zima la uzazi. Inawezekana umempoteza mke, umepoteza mama, ama inawezekana wewe ni kijana, binti au mama ambaye ulipatikana baada ya mama kupoteza maisha, baada ya kuwa amejifungua, na leo hii unafurahia maisha, lakini leo ni siku pekee tunakumbuka wakina mama. Lakini wakati huo tunapigana vita ya haki kuhakikisha kwamba akina mama hao wanapata huduma zilizo salama, na kila mama basi ajifungue akiwa salama na baadaye afurahie maisha ya kuona mtoto wake akiwa salama. Nazungumza naye Chiku. Kumbuka nawe pia utapiga kuwa sehemu ya kipindi kwa kupiga simu na kutuma ujumbe mfupi. Mimi naitwa Albert Clant, the King of Morning Show. Tuko pamoja kabisa. Tunamkumbuka mwanamke aliyepoteza maisha akiwa pale kwenye chumba cha uzazi. Chiku, niambie, tunapokumbuka hii siku tuna kauli mbiu gani na kwa nini tunaikumbuka kwa upana? Nini, nisaidie kwanza, ngoja niambie kauli mbiu, niambie ukubwa wa tatizo kiasi gani.
Aha. Kauli mbiu ni vifo vitokanavyo na uzazi havikubaliki, wajibika. Hiyo ndio kauli mbiu. Na tukisema wajibika ni kwa upana wake.
Ndio.
Tunataka wadau wote tukianza na mwananchi, jamii inayomzunguka, familia, kijiji, wilaya, mkoa, taifa kwa ujumla, makundi mbalimbali, kuanzia wanasiasa, wataalamu, waandishi wa habari, wote wanatakiwa kuwajibika. Na ukubwa wa tatizo kwa kweli, kulingana na takwimu za ule utafiti wa demografia na afya, ule utafiti mkubwa kabisa wa 2010, ni kwamba wanawake 24 wanafariki kila siku hapa nchini Tanzania kutokana na matatizo ya uzazi. Mengi ya matatizo haya yangeweza kuzuilika. Kwa hivyo kila baada ya saa moja, kwa sababu siku zina masaa 24, kwa kila baada ya saa moja ina maana kuna mwanamke wa Kitanzania anafariki. Ndio ukubwa wa tatizo lenyewe. Watoto wao ni wengi zaidi. Katika siku na wanafariki watoto kama 144. Kwa hivyo kwa ujumla wao tuna misiba 168 kila siku. Kwa ukiangalia kwa mfano ingekuwa basi linapinduka kila siku lina abiria 168, hivi kweli kila mtu angekuwa ametulia kweli? Si ingekuwa ni kelele kila mahali? Ndio maana tunasema kila mtu awajibike. Kwa mfano ingekuwa ndege Precision Air au Fastjet inabeba abiria kiasi hiki, ingekuwa inadondoka kila siku, tungetulia? Si tungepiga kelele? Kwa hivyo huo ndio ukubwa wa tatizo. Ni Watanzania wengi sana, 160 na tunawapoteza kila siku. Na katika kila mama ambaye amejifungua au amepata tatizo hilo, kuna wengine ambao wanaondoka na ulemavu, kuna wengine wanaondoka na fistula. Kwa hivyo yani tatizo ni kubwa sana na hatuwezi kulinyamazia. Kwa hivyo ndio maana tunasema kila mtu awajibike.
Haya, mpenzi mtazamaji, na mimi nikifuatilia lazima uguswe na haya maelezo yanatolewa hapa. Maana ni kwamba akina mama 24, maana kila saa moja mama mmoja anapotea. Lakini kama hiyo haitoshi, basi kuna watoto 144 ambao wanajiweka jumla nzima kuu, yani kwamba kuna vifo 168 kila siku vinatokea. Hii ikiwa pamoja ya mtoto anazaliwa anapoteza maisha, hata katika mama ndani kila saa moja mama mmoja anapotea. Lakini kama haitoshi, mama huyu akijifungua salama, kwa maana amepona, anaweza akatoka na ulemavu hapa, fistula na kadhalika na kadhalika. Tuna kila sababu ya kukutana mimi na wewe, tupige kelele, tutoe sauti, tuhakikishe kwamba huduma hii ya afya haswa kwa mama na mtoto inaboreshwa na inakuwa bora zaidi. Tuhakikishe tupunguze mpaka ikiwezekana vifo sifuri, ili kina mama na watoto waendelee kuwepo. Okay, tumeona ukubwa wa tatizo. Nini, hatua gani zinachukuliwa sasa kupunguza tatizo hili?
Aha, kimsingi serikali ya Tanzania ina mipango mikakati, kuna ile mipango ya kitaifa na ya kimataifa, malengo yale milenia ambayo yamekwisha yalikuwa yamekuwa chachu katika kusukuma serikali na wadau mbalimbali kufanya mambo mbalimbali. Na katika tathmini ilionyesha kwamba upande wa watoto tulikuwa kidogo tumefikia lengo, lakini katika kuangalia na uchambuzi ikaonekana kundi ambalo limepona ni kundi la watoto ambao zaidi ya mwezi mmoja. Watoto wachanga kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja bado ni tatizo, bado wanafariki wengi sana. Kwa hivyo ni eneo la kulifanyia kazi. Eneo la kina mama ndio kama nilivyokueleza hivi, wengi bado wanapoteza maisha. Na tunasema katika kila kifo kimoja kuna kina mama 30 ambao wanapata ulemavu. Kwa hivyo tukizungumzia idadi ya wanaopata ulemavu ni wengi. Katika kila mama mmoja kuna 30 wengine wanapata ulemavu. Kwa hiyo ni wengi. Tunasema serikali yetu imejitahidi, imetenga bajeti, ina mikakati, ina mipango mkakati. Kuna kipindi walikuwa wana mpango mkakati ulioboreshwa ili yote kuhangaika kujaribu kupunguza idadi ya athari inayotokana na vifo, na ukizingatia vingi vinazuilika. Kwa hivyo wanaharakati katika kuisaidia serikali katika kufikia malengo haya na kuisaidia jamii tusiwapoteze kina mama wengi, kwa sababu hii ni nguvu kazi ya familia na taifa kwa ujumla. Tunasema serikali imefanya mengi, lakini tunahitaji fanya zaidi. Tunahitaji bajeti ya afya hasa hasa moja kwa moja inayolenga zile huduma za dharura za kina mama wakati anaenda kujifungua iongezeke. Halafu vile vile wadau mbalimbali sasa wahakikishe ile bajeti inakuwepo, kwa sababu ule mchakato wa bajeti unaanzia tangu kwenye jamii, si ndio? Tunaanza ngazi ya kijiji, wanapeleka maoni yao, inaenda ngazi ya halmashauri, and then bajeti zinapangwa. Sasa hivi kwa mfano, sasa hivi tuko katika kipindi kamati za bunge zimekaa, tunataka wote walione hili katika bajeti inayopitishwa, kila mtu angalie kipengele hiki kina kipo, kinaweza kikasaidia. Kwa hivyo wahakikishe bajeti zinazo kuwepo zinakuwa za kutosha, halafu vile vile zitolewe kwa wakati, halafu kila mtu afuatilie matumizi yake. Je, yametumika katika kile kilichokusudiwa? Kwa hivyo tunaweka hapo dhana ya kuiwekea wigo kwamba isitokee tena sasa hivi kuna operesheni madawati inachomolewa bajeti ya kwenda kutengeneza theater inaenda kujenga maabara kwa mfano.
Haya, Chiku, mimi ninachofahamu kabisa kwamba sisi kila Mtanzania moja moja anatakiwa kushiriki katika vita hii, kampeni hii, kuhakikisha kwamba maisha ya mama mjamzito yanakuwa salama, anampata mtoto wake, anafurahia maisha yake. Jitihada tukitazama serikali peke yake, sidhani kama inaweza kufanya. Tunajua inaweza kufanya ndio, lakini tunatakiwa sisi moja moja tuisaidie. Kuna mikakati gani kutoka kwa nyinyi Mama Ye kuhakikisha kwamba tunasaidia hii, kwa maana kampeni mtu mmoja mmoja achangie huduma ya afya? Labda kabla sijajua tatizo ni nini, tatizo labda ni fedha hakuna ama wataalamu hakuna, nini haswa sababu inapelekea hii yote?
Kwa ujumla wake kabisa matatizo yako mengi.
Ndio.
Na yote kwa namna moja au nyingine yanachangia katika ukubwa wa tatizo. Ndio maana tunasema sasa na sisi kwa wingi wetu, kila mmoja kwa nafasi yake akichukua hatua, basi tutapunguza makali ya hili tatizo.
Je, tunahitaji fedha au tunataka wataalamu?
Kwanza tunahitaji fedha, kwa sababu jukumu la kwanza ni la serikali yetu kuhakikisha miundombinu iko sawa sawa, kwa sababu katika vifo ambavyo vinatokea vingine ni umbali kutoka kituo, kutoka wanapokaa wananchi na kituo ambacho kinaweza kikatoa huduma za dharura, kwa sababu tunasema kwamba katika wanawake wote wanaojifungua tunategemea wajifungue salama, lakini kuna baadhi ambao kwa namna yoyote ile watapata dharura ambayo itahitaji huduma za dharura. Umeona? Kwa hivyo akifika kituo cha afya akapata dharura, akatokwa na damu nyingi, awepo mahali ambapo ataweza kusaidiwa, atapata damu salama.
Au vile vile mtoto labda kwa nini uchungu pingamizi, mtoto anashindwa kutoka, awepo mahali ambapo anaweza kupata huduma ya upasuaji na wote mama na mtoto akapona. Umeona? Kwa hivyo kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hivyo sisi, mimi ni Mama Ye, lakini kampeni yetu ni Mama Ye kutoka taasisi ya Evidence for Action, lakini sisi ni sehemu ya muungano wa Utepe Mweupe. Kuna taasisi nyingi, kuna mashirika ya Umoja wa Mataifa, kuna asasi zisizo za kiserikali, kuna watu binafsi, kuna na serikali yenyewe kupitia kitengo cha
Mimi nilikuwa na wazo katika kupata fedha, Chiku. Mimi na wewe tumevaa utepe mweupe hapa kuashiria kwamba tupo kwenye kampeni.
Utepe mweupe, ndio.
Nilikuwa nafikiri tungemtumia mtu ambaye sasa hivi ana ushawishi mkubwa hapa nchini, nazungumzia John Pombe Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kabisa.
Yeye akaveshwa utepe huu kwa gharama let's say 500,000. Lakini na yeye akaenda kuwavesha wengine, yani yeye sasa.